Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi ni Jeni Matolo, ni mshirika wa mahali hapa. Niko mbele za Mungu na mbele zenu kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuniponya. Wiki mbili zilizopita nilipata mashambulizi, nikawa naumwa mwili mzima, kichwa, kifua, mgongo, kiuno, kila mahali naumwa. Na baadaye Jumapili ya wiki iliyopita nilishindwa kuja, nilikuwa naumwa sana, lakini namshukuru Mungu nikasikiliza mahubiri kupitia mtandao na nikajifunza juu ya unyenyekevu.
Ndio.
Na baada ya kujifunza somo lile, namshukuru Mungu nilinyenyekea na hatimaye Mungu aliniponya.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Ulikuwa unaumwa na nini?
Nilikuwa naumwa mwili mzima na hali ile ikapelekea nikavimba huku kwenye shingo, na nilipoenda hospitali niliambiwa sina ugonjwa wowote. Lakini niliponyenyekea tu kupitia lile somo la Jumapili, Mungu akaniponya kabisa na ule uvimbe sina, niko vizuri.
Ndio. Na uvimbe ukatoweka ukakaa vizuri.
Ndiyo baba.
Oh, ndio maana umekuja kumshukuru Mungu.
Ndiyo, nimekuja kumshukuru Mungu.
Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Ubarikiwe sana. Hali hiyo isitokee tena mama.
God bless you.
Mungu akupe afya njema na ulinzi wake ukawe juu yako.
May God give you a good health and protect you.
Alafu usiwe mtu wa kukata tamaa.
Do not be the person who gives up.
So, mkata tamaa kwa sababu hamjafikia kiwango cha baraka ambazo mlikuwa nazo mwanzo.
You give up because you did not reach the blessings that you had before.
Ndiyo baba.
Lakini siri ni hiyo, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Kama anavyokuponya ndivyo atakuponya na uchumi wenu na familia yako na mume wako.
Amen. Amen.
Umeelewa?
Amen.
Ukawe mwanzo wa baraka zenu kutokezea katika mwili wa damu na nyama katika jina la Yesu.
Amen.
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 Yesu makofi.